Kwa hiyo habarini za mchana, poleni pia kwa kuchelewa dakika mbili tatu.
Tulie jamani, tulie jamani, tulie.
Tutulie, tusikilizane kwa makini. Mimi naitwa Chopa, ni manager wa Harmonize, manager wa Kings Music Worldwide. Napenda kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wote kwenye mkutano wetu huu na waandishi wa habari. Tuna mawili matatu ya kuelezana siku ya leo. Kwa hiyo nafikiri kama tuko tayari, kila mtu yuko sawa, nimkaribishe direct Bwana Harmonize aweze kuzungumza mawili matatu, kueleza kitu gani ambacho leo kimetufanya wote hapa tujumuike kwa pamoja. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mashallah. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Harmonize Konde Boy, Jeshi, Tembo na mengine yote tunafahamu. Anyway, almaarufu ndio wanasema, lakini jina langu kamili kabisa naitwa Rajab Abdulkahar Ibrahim Aznon. Kipekee kabisa ni washukuru waandishi wa habari wote, wamiliki na watendaji kazi kwenye media houses tofauti tofauti. Kitu kama kina
Mimi mwenyewe
tusaidie kuzima ili tusikilizane. Basi kama inashindikana basi wapunguze sauti. Anyway, lakini tunasikilizana vizuri. Sasa ugumu wetu ni kwamba hizo mic zinaweza zikawa zinakanyaga. So tunashauri kwa tusubiri, si ndio? Asante sana. Ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa mimi naamini nafasi yetu msanii wa kuimba karibia.
Okay. Ile album ambayo uliitoa siku ile ya Samia, mwingine bado watu wengine wanajiuliza, tujaona ukiendeleza promo yake, labda kuna sehemu ambayo ipo inapatikana na nini, mtu anaweza kaisikiliza na hivyo yote. Hiyo vipi? Kwa sababu tunaona ulikaa kimya.
Albamu imetoka, videos zinatoka na labda tu kwa kuwa wewe mtu wa mapiano mapiano vido vido ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa sama, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo unaona kama tasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa wote, lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka mitatu, miradi mingapi inaendelezwa. Watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudansi muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi it's time kusikiliza muziki wa Samia.
Wanaokutania wanasema wanataka kuwa Mariam Komba kwa sababu ya hiyo album, kwamba huyu awe anamwimbia mama na chama tu.
Yote heri inshallah. Yote heri yani.
Asante, twende brother.
Okay, nikupongeze Harmonize kwa hatua ambayo umeipiga.
Ndio.
Na maswali tu baadhi tegemea na muda unavyoenda.
Ndio.
Swali langu la kwanza kabisa lije kwako,
Ndio.
ningependa kufahamu kwa albamu ya muziki na Samia, muziki na mama, imekuletea impact gani? Na swali la pili, inasemekana kwamba ile albamu umelipwa. Je, ni kweli umelipwa? Lakini swali lingine la kuongezea hapo tena, tunaona wasanii wa Kenya wamekuwa wakiwapigania wananchi wao katika jamii, hususan katika masuala ya kijamii, kwenye changamoto mbalimbali. Sasa tukija hapa Tanzania tunaona sawa, Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, lakini tunaona kuna changamoto baadhi ambazo kama jamii inapata, ukizungumzia mfumuko wa bei za sukari, umeme, hatuoni kwamba wasanii wanaipigania jamii kuiwasilisha au kuwasilisha changamoto za jamii katika serikali. Lakini hapo
Sawa. Naomba sio tuishie hapo, tutauliza lingine.
okay, fine.
Speaking of that, kwanza bwana, ama kitu ambacho tutakiwa tujivunie na Tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokea yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati kwa mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa ule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Umeona? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia usijali, subiri siku mvua inyeshe. Kwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla. Jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza, hatuwi wabishi. Unaweza ukafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama wanavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiwa na mvurugano, ukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Tungekuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Ndio tupeleke zetu state, Piga simu hapo. Mzee Bideni ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu. Leo mvua imenyesha. Akamwambia mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Ilipofika usiku, kaenda nyumba yule jirani, wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho. Kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Yule bibi akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, kuonyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombani mvua inyeshe ili wakufundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na kitu cha kulaani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Friend. Kwa hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo Kabla hichi utaenda kuisema vipi Sensema, kama hakutegemea, no, unaona kama ameongea pale kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri, so I'm just like that.
Kumbe pale sio Konde Village.
Hapana, that was Wanene Studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, ninaamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana, na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kikiwa kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive nzuri ambayo haiwezi kutuletea matatizo, na ndio maana umeona hata mambo nimesikia sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy, wakiwa wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu njia gani nzuri ambayo we can sit down na we present katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo ukiona Harmonize imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Tumeona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili kuchangia miradi ambayo inawakilisha na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious ni Baba Levo.
Okay. Sawa. Baada ya hii kukuwa milioni, kuna watu ambao watatamani kufahamu biashara ambazo anazimiliki Harmonize.
Ngapi hilo? Sema muda utotosha, nimegundua. Video.
Mimi na swali, Harmonize.
Sawa.
Niulize?
Go ahead, man.
Mimi naitwa Hadia, natokea Boss TV.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hicho ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na hicho hapo ni kamari, vipi kwa upande wako wa dini? Lakini pia hapo umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu lenu la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnawasahau, mnaona mama ntilie, bodaboda. Vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli. Kiukweli naomba, kiukweli kabisa, kiukweli kabisa.
My dream is to dress the Tanzanian president, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan, yeah.
Hassan, yeah.
Na I hope this interview imfikie as a woman designer, as a woman Tanzanian
Okay.
Unatamani kumvalisha.
president.
Kumvalisha rais.
Lazima.